A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu twende tukatazame na tuweze tukajiulize ili swali, twende tukapate majibu ya hili swali ambalo tunakwenda kuliuliza sasa hivi. Swali linasema hivi: je, utajuaje ikiwa umefanyiwa uchawi wa chuki? Maana kuna uchawi unaitwa uchawi wa chuki, lakini uchawi huu watu wengi wanao katika miili yao, ila wengi hawajui na wala hawatambui kwamba wana uchawi unaitwa uchawi wa chuki. Sasa ndugu yangu, wewe endapo unao uchawi huu, unaweza kutambua kwamba unao uchawi wa chuki? Unatambua, unajijua na unaelewa ni ipi tiba yake? Sasa hebu sikiliza kwa umakini, fuatilia darasa hili uweze kujua uchawi wa chuki ni upi na tiba zake ni zipi, ili uache kutaabika kuanzia sasa, uweze kujua namna gani utaweza kujisaidia endapo utakuwa na uchawi huu hatari, uchawi wa chuki. Tunapozungumzia uchawi wa chuki, ni uchawi hatari sana ambao akiwa nao mtu basi mambo yake yote yanakuwa hayako sawa, habari zake zinakuwa haziendi vizuri, maisha yake yanakuwa mabovu, yanakuwa magumu, kila kitu anachokwenda kukifanya kinakuwa ni mtihani. Hana uwezo wa kufanya kitu chenye kuweza kumweka sawa katika environment ya maisha aliyokuwa nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya kuwa na uchawi hatari unaojulikana kama uchawi wa chuki. Sasa hebu twende tukatazame dalili za uchawi wa chuki ni upi, ili mradi uweze kuuepuka na kubaki katika kusurvive katika maisha yako, uishi maisha mazuri, ujitanue, ujinafasi, usipate shida na dhiki, usipate madhila na matatizo na majanga. Lazima uondoshe uchawi unaoitwa uchawi wa chuki. Sasa basi, moja kati ya kuweza kutambua kwamba wewe unao uchawi wa chuki ni hii ifuatayo. Ni pale ambapo utajikuta kwamba labda mathalan umefungua biashara, kampuni au chochote, au una ushirikiano na ndugu zako kwa lolote lile, alafu ukajikuta wewe tu unatumia hasira na unakuwa hautaki ule ushirikiano, kwamba mimi sitaki haya mambo, bora nibaki peke yangu, fanyeni kivyenu na mimi nitafanya kivyangu. Yaani vikasoro vidogo vidogo tu vinakufanya wewe kukutia ghadhab, kukutia hasira na kukutia wahaka wa kuamua kuachana na ndugu zako, kuachana na wenzako, kutaka kujitoatoa na kujitenga na kubaki peke yako, kwamba mimi ninaweza nikafanya hata peke yangu. Basi jitambue kwamba hapo hiyo sio akili yako ndugu yangu, huo umepigwa uchawi unaoitwa uchawi wa chuki. Nini cha kufanya uweze kujinusuru na kujiweka sawa, kujiondoa uchawi huu? Tutakuelekeza insha Allah. Lakini kadhalika inawezekana wazi ya kwamba katika formula hii, katika jambo hili la huu uchawi wa chuki, pengine inawezekana ukawa umegombana na mwenzako. Yaani ukigombana na mwenzako alafu ukaitwa kwa ajili ya sulhu ili msuluhishe matatizo yenu yakae levo, yakae sawa, basi mara nyingi mwenzako anaweza akakubali Akaridhika kabisa kwamba mimi nimekubali kusameheana na huyu bwana, tuyamalize haya matatizo, lakini wewe katu abadan hautokaa usamehe. Na hata ukikubali kusamehe utakuwa unasamehe nusu nusu. Mimi sawa tu, sawa tu. Yaani unakuwa hauko active katika kukubaliana na masuala kama yale ya kumaliza tatizo lenu. Ukijiona uko hivyo na uko kwa sampuli kama hii, basi tambua ya kwamba wewe umefanyiwa uchawi unaoitwa uchawi wa chuki. Ni hatari sana. Muombe sana Allah akurejeshe katika kheri, na tumia njia ambazo tutakazokwenda kuzifundisha ili kuweza kumuvuzisha ule uchawi wa chuki. Lakini kadhalika, hebu twende tukatazame hizi dalili zinazokufanya uonekane direct in beep unao uchawi wa chuki. Mmoja wapo ni kama hii ifuatayo hapa. Dalili za kuwa una uchawi wa chuki ni kwamba, dalili za mtu kuwa ana uchawi wa chuki tunakwenda kukuonesha na kusomea ni kwamba kuwa na usingizi mzito sana, usingizi mwingi sana. Basi ukijiona wewe ni mtu wa kulalalala tu, unapenda kulala, ukikaa kidogo sehemu unasinzia, ukiingia kwenye gari unasinzia, ukikaa ndani kidogo unasinzia, basi tambua kwamba dhahir shahir kwamba wewe umepigwa uchawi wa chuki na unatakiwa ufanye juhudi za kuweza kuhakikisha unauondosha uchawi huu wa chuki ili ubadi au ilibidi au ili mradi ubaki kuwa safi na salama salmini, uondokane na balaa zito la uchawi kama huu. Lakini kadhalika usingizi huu unakuwa unakompea sehemu nyingi. Mathalan, unaweza ukawa wewe ni mwanafunzi unasoma, lakini ukawa unalala sana shuleni, unalala sana darasani. Unaweza ukawa wewe ni mfanyakazi, unafanya kazi, umeajiriwa katika ofisi yako, unalala sana, yaani hauwezi kukaa bila kulala. Basi huu tunaita ni uchawi wa chuki. Fanya juhudi usikilize vizuri maelekezo ambayo tutakayokwenda kukufundisha, ili mradi ujue ni njia gani utaweza kuzitumia kuweza kumuvuzisha au kuuondosha huu uchawi wa chuki. Lakini kadhalika miongoni mwa dalili zingine ni kwamba mtu kuwa na shida katika kifua, kuwa na matatizo katika kifua, kifua kubana, kifua kuto kupata pumzi wakati mwingine vizuri, au matatizo yote ya kifua, kifua ambacho hakina dawa. Yaani unakwenda hospitali ya huku na kule, lakini haupati tiba ya ugonjwa huu. Basi tambua kwamba wewe una tatizo la uchawi wa chuki. Unatakiwa ufanye juhudi juu ya kile ambacho tutakachokwenda kukifundisha ili mradi uweze kuondosha uchawi huu. Lakini pia katika dalili zingine ni mtu kuwa mvivu sana, yaani unakuwa mvivu sana. Ukijiona katika maisha yako unakuwa ni mtu mvivu sana, basi tambua kwamba wewe unao uchawi wa chuki. Fanya jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba utauondosha uchawi huu wa chuki kwa kutumia jitihada za hichi ambacho tutakachokwenda kukifundisha katika wakati huu na saa hii insha Allah. Lakini kadhalika pia ni kwamba kuchukia, aidha mwanamume kuchukia wake mwanamke, au mwanamke kumchukia mume, au mwanamume kutaka kuto kuoa, au mwanamke kuto kuhitaji kuolewa. Huu tunasema ni uchawi umepandikizwa, uchawi wa chuki. Fanya jitihada uweze kuondosha uchawi huu wa chuki. Kadhalika, moja kati ya dalili zingine hatari zaidi, maumivu ya viungo vyote mwilini, au jaul mafasil, viungo vyote kukusumbua. Ukishajiona kwamba we una maumivu ya viungo, basi tambua ndugu yangu kwamba wewe unao uchawi wa chuki. Fanya jitihada ili mradi uweze kunusurika na kukaa sawa na kuondosha uchawi huu wa chuki, ubaki kuwa safi pamoja na salama. Jitihada zipi? Ni hizi ambazo tutakazokwenda kukufundisha hivi punde, muda sio mrefu. Kadhalika pia vile vile Miongoni mwa dalili za uchawi wa chuki ni kwamba kupata ndoto zenye kutisha, basi wewe unao uchawi wa chuki. Lakini kadhalika, nini sasa cha kufanya ili mradi uweze kuondosha huu uchawi wa chuki na vingine vilivyokuwa mfano wa hivyo? Una uchawi wa chuki, watu kukuchukia sana, na wewe mwenyewe pia wakati mwingine kuchukia watu sana, na kadhalika wewe kuwa na hasira sana zisizokuwa na mpangilio wala maana. Tambua kwamba unao uchawi wa chuki. Sasa nini cha kufanya kuweza kuondosha uchawi huu wa chuki? Tazama, fikiria, tafakari na twende na darasa hili uweze kujifunza hichi ambacho tunachokwenda kukufundisha katika wakati huu wa sasa insha Allah. Fanya jitihada upate kitu kinachoitwa haltiti. Pata haltiti kopo 3, pata majani ya mkunazi 21 na kadhalika, pata msaka uchawi, dawa inayoitwa msaka uchawi. Kisha upate mwinga jini pamoja na tufaha aljinni. Dawa hizi zote uzipate. Dawa hizi zote ziwe ni dawa za unga. Kisha ukishazikoroga vizuri, yani uzichanganye vizuri kabisa kwa pamoja, na kisha dawa hizi utakuwa unakunywa katika kijiko kidogo cha chai, unachota unatia katika kikombe cha maji ya uvuguvugu, kisha unakoroga unakunywa. Lakini hakikisha dawa hizi utazisomea ruqya kabla ya kuanza kuzitumia. Zisomee ruqya na kisha utakuwa unazitumia dawa hizi asubuhi na jioni. Kwa uwezo wa Allah, uchawi huu au uchawi mbaya kabisa huu utakuondoka na hautakuwepo tena, na utasalimika, utakuwa safi kabisa na salama. Inshallah, na kuomba usiache kusubscribe. Kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.